Hiki ambacho amekiandika Mbosso kwenye Instagram page yake inaonekana kwamba alikuwa na sumu siku nyingi na alikuwa anatafuta tu sehemu ambayo anaweza akazitolea. Kwa hiyo sio kwa barua hizi ambazo amekuwa akiziandika kwenye Insta story yake. Nataka nikusomee hii mojawapo ambayo nafikiri amefichua vitu vingi sana kuhusiana na yeye kumwandikia nyimbo Mheshimiwa Diamond Platnumz. So anasema kukuaminisha kuwa mimi ni mwenye heshima kwako, hautaona posti yangu wala kusikia sehemu yoyote nikisema au kuorodhesha idadi ya nyimbo zako nilizowahi kuandika kwenye uandishi au kuchangia melodies na mawazo yoyote. Bro wangu, ulikuwa unaniita tangu nipo Yamoto Band na kuja kwako na wakati mwingine studio kushiriki uandishi wa kazi zako. Nitaishia hapa. Na baada ya kuingia Wasafi, kazi za wasanii wenzangu wa Wasafi, EP na album nilizoshiriki kuandika au mawazo yangu, sitotaja orodha, na sio hizo hata ambazo nilishiriki kuandika na wakaimba wasanii wenzangu wa Wasafi, sitataja orodha. Hata wimbo mmoja kaka yangu wa Wasafi sitautaja na kuahidi sababu na kuheshimu na nathamini mchango wako kwenye maisha yangu. Mi ni mkubwa mno kuzidi haya mambo ya kusaidiana wimbo. Heshima yangu kwako ni hadi siku na kufa wallahi. Akamalizia hivyo Mbosso Khan. Lakini story imekuwa ni inaenda mbele na kurudi nyuma, wengine wakidai kwamba Diamond yuko sahihi, wengine wakidai kwamba Mbosso ndio yuko sahihi zaidi na vitu vingine kama hivyo. Lakini hapa ukiona Diamond alichokiandika kwenye Insta story yake, na yeye pia aliweza kuandika vitu vingi ambavyo pengine vimeashiria kama ana kinyongo na Mbosso muda mrefu sana na kutaka kuvitoa. So unaonaje sakata hili, chanzo ni nini na linaweza kuishia wapi? Je, Baba Levo ana makosa au la? Hii ni NTV.